Kwa majina anaitwa Omar Hatibu Omari, ni meneja wa Cue Master Billiard Center. Ya kiukweli shindano lilifana kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu mwitikio ulikuwa mkubwa kama tulivyokuwa tunazungumza hapo nyuma, na tumeona nchi zote ambazo zilijisema zitashiriki zimeweza kushiriki mashindano, na mwisho wa siku katika kushindana lazima bingwa apatikane. Sisi kama klabu ya Cue Master Billiard tulikuwa tuna malengo yetu katika haya mashindano. Although sisi ndo waandaaji, lakini pia tulikuwa na malengo yetu kama waandaaji kwenye ushiriki wetu wa mashindano, kwa sababu tulikuwa tumekuja kushindana kuhakikisha hivi vikombe vyote viwili upande wa team event pamoja na single upande wa wanaume tuweze kuweza kuvichukua, lakini haikuwa hivyo katika malengo. Mwisho wa siku tumefanikiwa kuchukua katika upande wa mchezaji mmoja mmoja, lakini upande wa timu hatukufanikiwa kufanyaje kuchukua, ambapo tulishia katika hatua za makundi. Lakini haikuwa malengo yetu kuishia katika hatua hizo, kwa maana ya maandalizi tuliokuwa nayo na aina ya wachezaji tuliokuwa nao, haikupaswa kabisa sisi kama klabu tuishie katika hatua ya makundi, lakini kwa ushindani yote matokeo unatakiwa uyakubali. Kwa ina maana kuto kufuzu sisi katika makundi, waliofuzu wenzetu wakaenda wakafanya vizuri na kuweza kuchukua ubingwa wa mashindano. Ila kwa upande wa mchezaji mmoja mmoja, as a club tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa, kwa maana wale wachezaji ambao walikuwa tuna expect watafanya vizuri katika haya mashindano, wengi wao wamefanya vizuri na kupelekea nafasi zile za juu tatu kuingiza wachezaji wawili kutoka katika klabu yetu, lakini ndani ya nafasi nane vile vile tukawa na wachezaji wengine wawili. Kwa kama klabu kwa upande huo tumefanya vizuri kwa upande wa mchezaji mmoja mmoja, ambapo ndo palikuwa na washiriki wengi kuliko katika upande wa team event wala na upande wa kina mama. Kwa hiyo kwa upande wa mchezaji mmoja mmoja tumefanya vizuri. Ni kweli ni over confidence kwa sababu sisi tuna kundi kubwa la wachezaji wazuri kwenye timu yetu. So ile timu ambayo tumecheza nao game ya decide, yani game ambayo ya kuamua nani atakaenda katika hatua inayofuata, ni timu ambayo ukiangalia average kwa uwezo, quality ya mchezaji mmoja mmoja hawatufikii hata robo kwenye upande wa quality ya mchezaji mmoja mmoja. Lakini mchezo wa pool table ni kila upande wa timu, ni kila frame moja katika mechi ina maana kubwa sana ya matokeo katika mechi. Kwa hiyo wachezaji wangu baada ya kuongoza kundi kwa wakati ule, tulikuwa tunaongoza kwa pointi 6 katika kundi letu, na kundi letu kuna timu 4. Ile mechi ya mwisho kama waliingia waka relax, kwa sababu wanaamini kwa maana ya sisi itakapotokea vyovyote sisi hatutawafunga kwa sababu uwezo wao ni uko chini kuliko sisi. Na ukiangalia kila mtu kaja kushindana, sio kushiriki. Sasa ile timu imetoka Zimbabwe, ukiangalia Zimbabwe ni nchi ambayo iko mbali, haiko Afrika Mashariki, iko Afrika na Kati. Kwa hiyo ina maana mpaka wanakuja Tanzania kuja kushiriki mashindano, wamejiandaa, wamejipanga, wanaona kuja kufanya vizuri. Kwa hiyo baada ya kuingia wakawa na over confidence wachezaji wangu na kudharau washindani. Mwisho wa siku kuwa katika hiyo discipline tumeshindwa kufanyaje kuwaheshimu wapinzani, ikatokea tumefungwa. Na kwa mujibu wa kanuni za haya mashindano, ikitokea timu zimetie point zinaangaliwa head to head. Sisi tukawa tumehukumiwa katika head kwa sababu tulitie kila kitu, tulitie magoli, tukatie point, magoli ya kushinda ya kufungwa, kote tulikuwa tuko the same. Ila mwisho wa siku head to head wakawa wameweza kutuzidi. Kwa hiyo tukakubaliana na nini matokeo, kwa sababu tumefungwa kikanuni, sio kiuwezo, lakini ni kwa sababu ya uzembe vile vile ambao wameufanya baadhi ya wachezaji kutokana na uhalisia. Lile kundi kwetu sisi lilikuwa ni kundi jepesi sana kutokana na quality ambayo tulikuwa nao, na hata wenyewe katika mashindano timu zote ambazo zimeshiriki walikuwa wanaogopa timu yetu kukutana nayo kwa sababu ni timu ambayo ina wachezaji ambao wana quality ya hali ya juu kwa Afrika. Kwa hiyo kila timu inayokutana na sisi katika ile mashindano ilikuwa inatuheshimu kama timu kubwa na kukutana na timu kubwa. Kwa mwisho wa siku sisi tunavyoingia tukawa tuna over confidence. Kwa zile mechi za mwanzo tukawa tumezichukua pointi za mwanzo vizuri, lakini mechi ya mwisho tukawa tunaamini hii tutaichukua hata kama tusipofanyaje, tusipokuwa serious. Kwa hiyo ikapelekea tukawa tumepoteza, tumeshindwa ku qualify katika kwenda katika hatua inayofuata ya robo finali. Yeah, of course nikianza kama klabu, kwa maana hapo awali nilishazungumza, kwa maana nikiangalia level ya wachezaji wangu ambao wako ndani ya klabu yangu ya mchezaji mmoja mmoja imekuwa kwa kiasi kikubwa sana, na kukua kwake kunategemea pia vile vile na uwepo wa wachezaji wa kigeni katika klabu yetu, lakini pia vile vile na ushindani ambao wanao wenyewe kwa wenyewe kama wachezaji. Kwa hiyo kupitia haya mashindano Kuna mabadiliko makubwa sana ya kimchezo ndani ya klabu yetu kwa wachezaji mmoja mmoja, kwa maana mpaka sasa hivi kila mchezaji ameshaamini kwa okay, kama nitakuwa niko serious na mchezo basi lote linaweza likatokea, kwa maana mshindi anaweza akatokea katika mazingira yoyote. Kwa hiyo kikubwa tu unapoingia katika mchezo kumheshimu mpinzani, ukiwa nje ya mchezo, kama unapata access ya kufanya training, utraining vizuri, ufanye maandalizi mazuri labda ya mashindano, ufanye maandalizi mazuri binafsi, mwisho wa siku katika mashindano kama yale lote linaweza likatokea, kwa sababu hata mchezaji ambaye ameshinda ni mtu ambaye alikuwa yuko focus na haya mashindano. Kwa hiyo muda wote akiwa ana train kwa sababu anajua kuna jukumu kubwa ambalo liko mbele yangu, natakiwa nifanyaje, nilikabili. Kwa hiyo akiwa ana training, ana training serious. Kwa hiyo hata wachezaji wa ndani wa Kitanzania wengi wetu ambao tuko nao katika klabu walikuwa wanajifunza kupitia yule mshindi Bwana Lloyd. Kwa hiyo unakuta matokeo aliyopata Lloyd, hata wao wamesema ah, okay, ule serious ambao alikuwa ameonyesha Lloyd katika mashindano haya ndo matunda yake. Na mwisho wa siku sasa hivi Afrika linaimba jina la Lloyd, Zambia linaimba jina la Lloyd, Tanzania linaimba jina la Lloyd. Kwa hiyo katika mazingira kama hayo utakapowekeza vizuri katika training kama mchezaji, basi kupata matokeo mazuri ni kitu cha kawaida sana.
Kuna klipu niliiona Lloyd akipokelewa kwa staili ya pekee pale airport Zambia. Kama meneja tunajifunza nini hapo?
Ya kwanza kile ni kitu kikubwa sana kama meneja na pia kitu kikubwa sana kama kwa sisi club kumwona mchezaji wetu anapewa heshima kama ile katika nchi yake, kitu ambacho binafsi kama meneja wa timu na meneja wa mchezaji nimependa, nimejivunia na ni funzo kwa wachezaji wa Kitanzania, kwa maana wawe na wivu sasa kesho na kesho kutwa tunapoenda kushiriki nje waweze kufanya vizuri, naamini na wao wakija Tanzania watapokelewa kama vile ama zaidi ya vile, kwa sababu ile ni heshima kubwa sana kwa mchezaji, na pia vile vile katika mchezo vile vile kumwona mtu anatoka katika nchi fulani ameshinda, anarudi nyumbani, namna anavyopokelewa, ukubwa aliopewa na thamani aliopewa na nchi yake, binafsi au kama mchezaji au kama ni mtu yoyote, lazima uwe proud na kile unachokuwa unakifanya. Kwa hiyo yale mapokezi nimekuwa surprise sana na Wazambia walivyoyafanya kwa wachezaji wetu, na ni mapenzi makubwa ya Wazambia dhidi ya klabu yetu, dhidi ya wachezaji wetu ambao wako hapa katika klabu yetu ambao wanaishi kule nchini Zambia. Kwa hiyo kitu kile nimejifunza kikubwa sana kwa maana ya Wazambia walivyowapokea wachezaji wetu. Kwanza kwa sasa hivi baada ya kufanya mashindano nadhani kuna ongezeko kubwa sana la fans, mashabiki ambao tumewaongeza katika klabu yetu, lakini pia vile vile ongezeko la wachezaji ambao wanahitaji kuja kujoin katika klabu yetu, kwa maana mpaka sasa hivi sasa tunasema hatuwezi sasa kwa Dar es Salaam peke yake. Kwa hiyo plan iliyokuwepo sasa hivi tuanze kuhamia mikoani kuweza kufanya kutanua ukubwa wa klabu yetu. Kwa hiyo mikoani tunakuja kufanya investment ya klabu huko, tutafungua ma branch ya Cue Master, kuna baadhi ya mikoa ambayo tumeiandaa kama management. Tukishatoka hapo kuna surprise kubwa inakuja ya East Africa. So tuendelee kuifuatilia Cue Master na namna inavyoendesha mchezo katika hii tani ya Tapa. Tuendelee kuifuatilia Cue Master. Ina kitu kikubwa sana inakitengeneza katika tasnia hii ya pool table Tanzania.
Uweze kutugusia gusia kidogo angalau watu wakapata hiyo shauku.
Ya, ndio maana nasema tuendelee kuifuatilia Cue Master kwa sababu ni kitu ambacho kipo kinapikwa. Kikishaiva kikawekwa jikoni na wenyewe mtafurahia. Maana tuna malengo makubwa katika huu mchezo. Tuna malengo makubwa sana na mapinduzi yatafanyika. Hata kwa michezo mingine wasipokuwa makini kwa namna pool sasa hivi tunavyoiendesha inavyoendeshwa hapa Tanzania, basi wajiangalie sana, maana tutatoka mpira wa miguu utaondoa ngumi, itafuata pool table, au itaanza pool table, itakuja mpira wa miguu, itakuja ngumi na michezo mingine itakuwa inafuata. Kwa hiyo hata michezo mingine inabidi wawe makini sana na namna ya uendeshaji na uratibu wa michezo yao, kwa sababu sasa hivi watu wa pool wamejipanga kiukweli.
Mimi nikushukuru sana, tuendelee kutega sikio tukisubiri hicho kitu kizuri.
Asante sana.